Una nyumba yako nini kondoo sianza kulala ndani. Maybe uko ndani kulala na kondoo.
Ati nini?
Eh, nyumba yako wewe una nyumba. Nyumba yako waliweka kondoo zikaanza kulala ndani.
Buda aliweka kondoo kwa nyumba yangu.
Eh.
Mimi napigia simu saa hizi kwa shamba. Kwa vijana yangu. Unasema aje hebu?
Nasema nimeshashuka hapa stage, nimechukua pikipiki na kuja, usitumie tuma huyo bro wangu huyo Kutonya.
Eh. Oh, namtuma saa hizi hapo. Umefika?
Eh, niko karibu kufika, mtume tu saa hii saa hii.
Akupate kwa stage.
Eh, na umepika nini?
Ah, wewe usijali, ni surprise, utakuja kuona tu.
Sawa sawa.
Eh, sawa, namtuma tu saa hizi.
Ah, mtume tu haraka haraka.
Haya.
Haya.
Ya, poa.
Sawa.
Eh. Oh, namtuma saa hizi hapo. Umefika? Na sio ni Kutonya. Wewe Kutonya. Wewe Kutonya, sione kuna kuita basi. Kuja kuja. Nenda wapi bana hujavaa shati?
Kwa nimeenda kunataka kuoga nione je.
Game gani wewe?
Sasa ndio inacheza leo.
Na shati umeweka wapi? Kwa wale wewe unaenda kucheza kuona game unaenda kwa wasichana. Kwanza nimesikia unatembea na wasichana siku hizi sana.
Ah, hiyo ni uongo. Unajua watu venye walianza kuona nimeanza kung'ara.
Na utawapea mimba wewe.
Hapana, sisi wapea mimi. Unajua sasa mimi hii area sasa mimi ndio OG. Unajua OG, unajua ni mzee hawezi OG.
Wacha mambo ya OG, wacha na mambo ya OG sasa.
Sema mzee.
Unajua brother yako mkubwa alikuwa Nairobi.
Ah. Oh jamaa, hata mimi sitaki story zake bana.
Sasa anakuja.
Mimi mbona anakuja leo? Oh jamaa, kwanza kitu ya kwanza, aka anakuja na nini? Aka anakuja na unga ngano paketi mbili na chumvi na sukari na kuenda watampea mahindi korokoro kwa gunia moja.
Wacha na hiyo story sasa.
Mm.
Unaona ile mbuzi yetu?
Hiyo yangu.
Hii yako hiyo hii.
Eh, imefanya aje?
Nataka tumchinjie. Unajua Nairobi,
Ah, sasa hapo hapo sasa ndo tuna draw line. Hatuwezi fanya hivyo. Sasa nimchinjie ng'ombe nini mbuzi yangu na unajua
Utamchinjia ama utamchinjia? Mimi nasema mchinjie.
Sawa, ndamchinjia tu juu ume.
Sasa anakuja. Nataka uende pale stage utamkutana naye mkuje naye sawa?
Mm. Sasa niende tu hivi.
Hivi sijui sasa wewe utaamua kama unataka kuonekana huko kwa barabara hivyo.
Mimi ndo kusema. Unaona venye nimenona.
Vaa shati bwana, acha mchezo.
Acha ni
Vaa shati uende mkutane naye mkuje.
Sawa, acha ni
Ndio, acha mimi niende kwa shamba kidogo nataka kufanya mwanzo.
Acha nikuje na yeye, acha nikuje na yeye sasa.
Sawa. Na usiende kwa wasichana wewe.
Yeye wasichana.
Haya.
Wabane luno basoma luno muchuli nebamuwawonye bali muchuli kokobolemo.
Umefika?
Nimetoka tu kushuta sasa hivi na nilikuwa nimepigia boda. Sijui ulikuwa nyumbani umechelewa sana. Na ungekuja hapa na briefcase. Unatangulia tu kuuliza briefcase kwanza, hebu tukate barabara kwanza.
Hebu tukate polepole.
Unajua kukata barabara ama hujui?
Hivi kuna siku nilikuwa najifanyia kiwete.
Wewe inafaa nikupeleke town wewe.
Unajua kitambo nilikuwa najifanyia kiwete alafu natembea nani?
Jambo gani?
Kitambo.
Ushawahi
Ya go kwanza ukapita
wewe hadi hizo maneno tunaenda kuongelea mbele. So nyumbani kunaendeleaje?
Nyumbani huko hakuna pesa. Wenye mlienda mjengo, unasikia yani mimi naenda tu kulimia watu kwa kahawa, nipepe pesa, nalisha madhe. Unaona?
Hebu tukae hapa kiasi bado. Nasema hakuna pesa nyumbani aje?
Huku pesa nyumbani hakuna pesa.
Na mnadhani huko sisi ndio tuko na pesa?
Ninyi mlienda kutafuta pesa. Kama kwani hauna pesa?
This time
Na hujachenjiko nguo bana.
sasa yuko form?
Niko form 3.
Ulikuwa na grade gani?
Kwa na grade tena. Nilikuwa namba 4.
Number 4?
Eh, nilikuwa namba 4.
Grade nasema grade.
Grade ndio nini?
Unaweza kuwa number 4 na umepata E minus.
Na kwanza wacha ni wenyewe huko na shanganga, huko naenda kulala wapi?
Ah, niulize wewe, nilikwambia ukuje town. Wewe na masomo ilikuwa inashinda.
Huko naenda kulala, sijakataa umeniambia.
Kuja Nairobi nikupeleke garage.
Sijaniambia haya sawa shida.
Na nyumba yangu
Ni wewe hauna nyumba yako nini kondo sianza kulala ndani. Maybe uko unaenda kulala na kondoo.
Ati nini?
Eh, nyumba yako wewe una nyumba. Nyumba yako waliweka kondoo zikaanza kulala ndani.
Buda aliweka kondoo kwa nyumba yangu.
Eh, wewe sasa huna place utalala. Utalala wapi? Na wewe unitumie na wewe hatuelewanani.
Na matresi yangu nasikia ulikojoa wako. Siku hizi uliacha kukojoa ama bado unakojoa?
Nakojoa tu kidogo. Sasa sikojoangi sana hata hiyo mattress.
Nilikuwa nimekataza usilale kwa matresi yangu. Si vile nilitoka nilikataza ama sikukataza?
Sasa sijakataa, wewe unajua kwa niambie. Sasa tuone kama unataka kulala kwa yenye makojo utalala wapi? Wewe hauna nyumba. Wewe wanakuambia ukae nyumbani ujenge nyumba hutaki. Sasa angalia sasa hivi wewe umekuja huko unaenda kulala kwa jikoni. Huko unaenda kulala wapi? Sema huko unaenda kulala wapi?
Kijana, unamaanisha Buda aliweka kondoo kwa nyumba yangu?
Kwa ng'ombe. Sawa, sijakataa. Wewe unajua huko unanichukuanga mimi kama mwenda wazimu, lakini sasa hivi ujue mimi ni mtu mkubwa. Niko nakwambia ukweli. Huko unaenda kulala wapi?
Si nilikuwa natuma pesa wanibomee nyumba?
Nani alikubomea?
Huh?
Nani alikubomea?
Si nilitumia Buda pesa nibomee nyumba?
Wewe kwanza huko na mashida mingi. Wewe yenye umeonekana hivi.
Huh?
Vitu za wenyewe zitaanza kupotea. Wanasema wewe ni mkora.
Wewe kijana, siku hizi umekuwa kichwa ngumu sana. Wewe ndugu yangu mdogo.
Mimi ndio kusema. Mimi ndio kusema hii area bwana.
Huh?
Mimi siku hizi wasichana na pita na hao. Husa siku hizi napita naye.
Hiyo wasichana haijalishi, lakini si unajua mimi ni ndugu yako mkubwa, si unajua inafaa unanipa heshima.
Wewe ni ndugu yangu mkubwa. Ukupea heshima sijakataa, lakini sasa issue ni kulala.
Huh?
Siwezi kupea heshima nikalala na wewe.
Sasa hii issue ya kulala.
Mimi siwezi lala na mwanaume kwa nyumba.
Mimi nilikuwa natuma pesa kila siku, Buda ananiambia ati si aliniambia alichukua wewe na ule mtoto wa uskuto mnibomee nyumba.
Sasa mimi ni buda kweli.
Kwani kuliendaje?
Wewe hukuleta pesa. Sasa ulikuwa unataka pesa gani? Shamba yako kwanza hata waliuza.
Nyinyi mnakula pesa yangu nyumbani, si ndio? Wewe na Buda mmekuwa mkikula pesa yangu sana.
Shamba yako hata kwa shamba yako waliuza. Shamba yako waliuza huko utajenga wapi? Shamba yako waliuza huko unaenda kujenga wapi? Unajua fikirianga bana.
Yaani nyinyi mnauza shamba, kichwa yenu ni mzuri.
Hapana, unamaliza form 4 unaenda Nairobi. Au hauna kitu ya maana unaenda kufanya. Ukaangalia umekuja na bag.
Na wewe unafanya nini huku nyumbani?
Sasa mimi bado nataka nimalize form 4 kwanza.
Kuja umalize hiyo form 4.
Sikuja Nairobi nakuja kuwatesa mimi ndaanza mimi nataka kwanza kuwa msanii.
Ya kuja huku Nairobi uone kitu tunapitia huko kwa garage.
Naanza kuimba mangoma, naanza kutoa mangoma. Umesikia mangoma zangu? 1 2 3 4 5 6 4. Na umesikia ngoma?
Oh, hiyo ngoma inakulipa aje?
Mimi ngoma imeanza kulipa si kama kwenda kutumika.
Ni wimbo gani yako hadi umeshatoa?
Hujasikia ngoma?
Wewe kijana, wacha tufike nyumbani mnaenda kuniambia wewe na Buda.
Wewe acha unajua wewe kwanza nyumba yako haiko, hauna shamba.
Buda aliniambia, alisema nakunywa pombe, ndio mimi ndio mmenichukulia nyumbani huko nakunywa pombe.
Unakunywa wewe kwanza kitu ya kwanza huko unauzanga bangi huko Nairobi, unaanza kufanya wewe ndani hatujui biashara yako.
Nani alisema nauza bangi?
Unafanya unauza bangi Nairobi.
Wewe ni ndugu yangu mdogo kweli?
Sasa mimi nilisema unanichapa na mimi sikusema hiyo ni story iko kwa heri. Kwanza umekuja na unga ngano moja. Utaenda na mahindi gunia mbili. Oh, unajua ndio.
Nilituma pesa huko.
Unajua pesa gani?
Wewe waje utakuja huko Nairobi, maliza hiyo form 4 kuja huko Nairobi uone vitu tunapitia kwa garage.
Shamba yako waliuza. Eh? Mimi siwezi kuja Nairobi. Mimi nakuja, mimi namaliza shule na tesa hii mtaa na kuwa msanii.
Pesa ngapi?
Wewe unajua hii shati ni pesa ngapi?
Huh?
Wewe unajua hii shati pia ni pesa ngapi? Hii viatu ukikomba 50 bob.
Kwanza unaongea vibaya, unajua hata nilikuwa nimekubebea vitu hapa lakini sasa vile naona hata nitarudi nayo.
Nini?
Unaona hii?
Ah, sivai hizo.
Nilikuwa nimekubebea.
Mimi ni msanii jina kubwa bana.
Narudi nayo.
Mimi ni boy wa mimi ni boy wa vijiji kijiji bana.
Ndugu yangu mdogo ananidharau hivi.
Mimi ndio kusema mimi hizi kwanza umekaa kama mchafu bana.
Endelea kuwa boy wa.
Na ulienda na hilo longi bana.
Endelea kuwa boy wa kijiji.
Uliona hilo ni Nairobi hii mwaka. Haya una.
Yes.
Uko kwa shamba sasa hii?
Umefika?
Eh, nimefika.
Eh, habari Nairobi.
Ya siku mingi.
Eh.
Eh. Na mbona uko kwa shamba hiyo time nilikupigia ni kutonya alikuwa wapi?
Unaona huyu jamaa alikuwa anasema sijui anaenda kuona mpira ya Arsenal. Unaona amevaa jezi.
Na mbona fadhili mimi nilikwambia sasa mbona huyu mtoto anakushinda kwa huyu mtoto tu huyu si ndugu yangu mdogo?
Huyu kijana
Mbona na amekushinda kucontrol?
huyu kijana amekuwa gaidi, sijui lakini kuna wasichana sana, nasikia hadi kuna mmoja anasema ati ako na mimba yake.
Gaidi si umpeleke kwa chief. Ako na mimba na mimi sina hata mtoto.
Sasa unajua mimi at least mimi nilikuwa naye baba. Juu huyu jamaa hata ana mtoto ako na miaka 40.
Angalia vile ndugu yako anakaa vibaya, angalia angalia vile unakaa wewe umekataa
Sasa 42 na hana mtoto.
Hizi vitu nani alipata hii?
kusoma unapata E. Huyu jamaa alipata E.
Huyu mfadhili mimi nakwambia ukitaka kama hutaki kulia pesa yako huyu wacha afanye form 4, wacha afanye form 4 akuje Nairobi nimpeleke garage.
Mm. Huyu naona tumpeleke tu garage.
Kwanza huko
Huyu ah, huyu
Mimi ni msanii.
nataka vizuri zaidi.
huyu anatosha na garage.
Mimi kwani haujui mimi ni msanii?
Ana huko juu ameniambia ati yeye ni msanii.
Msanii gani? Msanii na kulipa nini?
Mimi ni msanii. Sitaki kwenda Nairobi.
Msanii gani?
Umeimba.
Siwezi taka kumaliza shule alafu niende Nairobi.
Huyu kijana hebu jina kibao wewe unawezana na huyu kijana. Huyu kijana.
Hapana, sio
Unaona mimi hata mambo ya kiboko muache kwanza.
Mm. Mm.
Ameniambia nyumba yangu sijui muliweka kondoo ikalalia.
Nyumba tuliweka kondoo juu tuliona haina kazi. Sasa lakini
Sasa haina kazi aje bure. Si nilikuwa nakutumia pesa ukaniambia ulichukua huyo na ule mtoto wa
Tuone utalala wapi?
huyu kijana ataosha hiyo nyumba.
ataosha aje nyumba ya nini ataosha aje?
Ataosha.
Sasa pesa nilikuwa natuma mlipeleka wapi?
Tuone utalala wapi?
Nyumba iko sawa, nyumba iko sawa, huyu kijana ataosha.
Ah, siwezi kuosha nyumba, utalala wapi?
Ah. Sasa nilikwambia tu vizuri niko karibu kurudi hii Desemba.
Ulikuwa unanidharau sana.
Sasa mbona hamngefanya hizo vitu mapema? Sasa leo nitalala wapi?
Ulikuwa unanipea madharau.
Eh?
Leo utalala na kijana.
Ah, mimi siwezi lala na mwanaume.
Huyu kijana si anakojoa, si aliniambia anakojoa kwa mattress yangu.
Ah, sawa.
Mattress yangu niliacha kama
Sikatai
Atalala chini.
nimeweka juu ya mabati.
E, yako
Nini juu ya nini?
sikatai ninakojoa, lakini tuone utalala wapi.
Ceiling.
Sasa kama ni kitchen sawa.
Wewe utalala kitchen, bibi yako atalala kwa nyumba yako.
Ah, eh. Hiyo ni keja yangu bwana. Hiyo ni lion.
Mimi ndo hapo ni kwangu ama ni kwako?
Hapana, hiyo ni lion yangu. Hakuna mambo ya kwako.
Sasa mimi bure muone tu vile mnitasaidia kwa sababu mimi siwezi enda hivyo.
Wewe ulikuwa unajifanya sana. Wewe unauzanga Nairobi
Nimetuma pesa mingi tu hapa nyumbani vizuri.
Wewe sasa ulifanya vile nilikwambia.
unauzanga bangi. Eh?
Mimi
Ulifanya vile nilikwambia.
Nilimfanya.
mmenikasirisha sana.
Nichinjie huyu jamaa kondoo yangu na yeye mwenyewe.
Uje chinja.
Siwezi chinja kondoo yangu bwana. Huyu jamaa niwezi mchinjia kondoo na ah.
Huyu kijana amenisumbua sana.
Bure twende nyumbani.
Mimi
Nyie endeni nyumbani, wacha mimi niende nitese bwana.
wewe kuja twende nyumbani.
Ah, wacha niende.
Unaenda wapi kijana?
Wacha niende nitese bwana.
Hebu shika shika eh.
Sasa kijana kama hiyo mtasumbuana na yeye sana.
Wewe twende kwa nyumba basi, wachana huyu. Wewe twende kwa nyumba, lakini nyumba yako unajua tuliweka kondoo, sasa sijui utalala wapi wewe.
Ah, nyinyi mwache mchezo.
Eh, lakini
Sasa hizo pesa zote nilituma kwani mlikuwa mnapeleka wapi?
nyumba yangu yako iko, utalala ndani. Hata kama ni ya nyasi. Utalala ndani leo tu.
Ni safi.
Ah, unajua haijaoshwa, iko na kunguni lakini tunatafuta dawa.
Ah. Sasa kunguni, hiyo ndio vitu huwa inafanya hata nisirudi nyumbani.
Ah, jana yangu.
Next.
Disemba umefika, miaka 5 imepita kabla ya kijana kurudi nyumbani. Analoambiwa la kwanza ni kuwa nyumba lake liliwekwa kondoo likalalia. Jambo hili linamfanya kukasirika na kumwambia babake kuwa kumwona nyumbani itakuwa balaa kwa miaka zingine zijazo. Je, ni hivi ndivyo tunastahili kuishi? Tafadhali tukumbukeni nyumbani.